Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amelitaka jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kutumia mbinu za kisasa kupunguza uhalifu katika maeneo ya jiji.
Makonda amesema hayo wakati akikabidhi vifaa vya kazi kwa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa, ikiwa ni utekelezaji wa ahadi zake za kuimarisha ulinzi na usalama katika mkoa wa Dar es Salaam.
Ulinzi wa raia na mali zao ni jukumu la jeshi la polisi, na hapa wanakabidhiwa vitendea kazi ili kuongeza nguvu katika kukabiliana na vitendo vya uhalifu katika mkoa wa Dar es Salaam. Heshima za kijeshi zinatolewa kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huo. Baada ya heshima hiyo, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa, licha ya kushukuru msaada huo, ameahidi jeshi hilo kuongeza doria katika mitaa ya jiji la Dar es Salaam ili kupambana na vikundi vya uhalifu.
Wananchi wote wa Dar es Salaam waendelee kuwa watulivu, lakini nawaomba waendelee kuishi kwa kutii sheria, wazingatie sheria za nchi, lakini wawe tayari kushirikiana na jeshi lao la polisi. Si tupo hapa kwa ajili ya kuhakikishia usalama. Kwa sababu hiyo, wao wanapoona lolote watupe taarifa. Mambo yote yanayoashiria vitendo vya kihalifu watoe taarifa. Lakini turudi kwenye msimamo wa siku zote tunaosema kila mmoja achunguze nyumbani kwake kuna mhalifu.
Naye mkuu wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema lengo na madhumuni ya utoaji wa vifaa hivyo ni kutaka kuliwezesha jeshi hilo kujiendesha kisasa zaidi ili waweze kukabiliana na vitendo vya uhalifu katika mkoa wa Dar es Salaam.
Nimeamua kudesign baskeli maalum kwa ajili ya jeshi la polisi, na tayari nimeshapeleka mchoro kwenye kampuni moja China kunitengenezea baskeli 1000 zitakazokuja mpya kwa ajili ya jeshi letu la polisi, zikiwa na tairi maalum kwa ajili ya kukimbia kwenye kila aina ya barabara kuhakikisha kwamba tunakamilisha swala zima la ulinzi wa usalama.
Aidha, amelitaka jeshi hilo kutengeneza mfumo maalum wa kimtandao wa kipolisi utakaoweza kutoa taarifa sahihi za wahalifu katika mkoa wa Dar es Salaam.
Ifike hatua mtu akienda kwenye kituo kimoja cha polisi akiandikwa jina lake na details zake na kosa lake, kutokea pale iende kwenye vituo vyote vya polisi katika mkoa wa Dar es Salaam.
Vifaa ambavyo vimekabidhiwa ni pamoja na kompyuta 20, baisikeli 200 ambazo zitasambazwa katika vituo vya polisi vya mkoa wa Dar es Salaam na pikipiki 10 kwa ajili ya kikosi cha usalama barabarani. Kulthum Mwali.